Hali gani ndugu mtazamaji wa Mwandandila TV? Tupo katika kongamano lililofanyika katika kanisa la PHM, kirefu chake Pentecost Holiness Mission Ihowanza. Ihowanza ni tarehe 14 Septemba 2024. Tupo hapa Ihowanza Katani. Kuna mengi tutawajuza watazamaji. Ndugu mtazamaji wa Mwandandila TV, tunaye mchungaji mwenyeji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina, amina, amina. Sio sana.
Tunaye mchungaji mwenyeji, nadhani atajitambulisha kwa majina na atatuambia kipi anacho kwa siku hii ya leo. Karibu.
Amina. Namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Joseph Raphael Mdemu na ndio mchungaji wa kanisa hili la Pentecost Holiness au kwa kifupi PHM. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tumekuwepo hapa toka tarehe 11 kwa ajili ya kongamano hili la semina ambayo inaendelea hapa kanisani. Kiujumla kwa kweli tumebarikiwa sana na kongamano hili.
Amina, amina, amina.
Amen.
Amina. Mchungaji mwenyeji, labda unaweza kutuambia kwa hili kongamano la Tumaini Jipya Iringa 2024 watu watarajie nini?
Kiujumla watu watarajie baraka za Mungu kwa maana toka tumeanza kongamano hili tumeona ukuu wa Mungu. Mambo mengi ambayo Mungu ameanza kufanya toka tarehe 11 yamejidhihirisha mambo mengi. Mungu amefanya mambo makubwa sana katika kongamano hili. Hilo tunamshukuru sana Mungu, na watu watarajie kuona mambo makubwa sana ya ajabu katika kongamano hili la Tumaini Jipya kwa mkoa wetu wa Iringa.
Mchungaji, mimi unaitwa Mchungaji Joseph Rafaeli nani?
Mdemu.
Mdemu Iringa. Unamzungumziaje huyu mhubiri wetu wa ili kongamano la Tumaini Jipya 2024, kuhani na mtume mwandishi Mwandandila, unamzungumziaje na unawakaribishaje watu kwenye kongamano?
Kiujumla kwa kweli mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana. Tumeona baraka ambazo Mungu amempa kupitia yeye. Watu wengi wameendelea kufunguliwa, tumeona miujiza mingi imeendelea kutendeka na baraka nyingi za Mungu. Kwa hiyo mimi namzungumzia kwamba ni mtumishi wa Bwana, ni kuhani wa Bwana, na Mungu aendelee kumtendea mambo makubwa au aendelee kufanya kazi pamoja naye katika huduma hii ambayo anaifanya. Ndio bado tunategemea. Na nichukue nafasi kuwakaribisha watu wa Ihowanza wote, vitongoji vyote, vijiji. Kata yetu hii imezungukwa na vijiji 4. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kwenye kongamano hili. Amen.
Na unawakaribishaje watu? Tunajua siku bado zipo, tunaamini tuna siku ya kesho. Unawaambia nini watu?
Kwa kweli na watu tunawaambia tu kwamba wasisite. Sisi tunawakaribisha watu wa kila aina, watu wa kila lugha. Tunawakaribisha mahali hapa kwamba wakati mwingine wasikilize tu vile ambavyo tunazungumza, tunapita hata barabarani humo tunawakaribisha kwamba jamani, karibuni kwenye kongamano. Kwa hiyo tunawakaribisheni waweze kufika kwenye kongamano hili.
Tumebarikiwe sana mchungaji, na tumebarikiwa na mimi nitafika kwenye kongamano nimsikie huyo mtumishi wa Mungu.
Amina. Karibuni sana, karibuni sana, tunatakia baraka za Bwana.
Amina. Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Ndugu mtazamaji wa Mwandandila TV, mbele yangu tunaye kuhani na mtume mwandishi Mwandandila. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen. Mungu mwema sana. Unaendelea?
Naendelea vyema.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunatamani kujua kama nilivyomtambulisha, lakini pia ni vyema akijitambulisha na akielezea kuhusu huduma yake. Karibu.
Amen. Shalom, shalom mtazamaji wa Mwandandila TV. Mimi ni kuhani na mtume mwandishi Hweni Mwandandila, kama alivyoweza kunitambulisha mtangazaji wetu anaitwa Sifa. Tunamshukuru Mungu. Mimi naendesha huduma inaitwa NMY-U International Ministry, kwa maana ya nuru mpya yafunuliwa ulimwenguni, ijue kweli na utawekwa huru. Ni huduma ya kimataifa, lakini nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni Pentecost na huduma hii ni kwa dunia nzima, si Tanzania pekee, kama ambavyo imekuwa kwa wilaya za Kyela, Masaini, Mbarali, Mbeya vijijini, Songwe, imekuwa Iringa na imekuwa Kilimanjaro.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano Tumaini Jipya Iringa 2024. Kwa hakika Tumaini Jipya linakuja. Kwa nini Tumaini Jipya? Tunafahamu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa ya kuwapa moyo watu, lakini pengine wamepokea majibu au hawakupokea. Lakini kwa awamu hii uwe na hakika, ninapotamka mtaji wako ni imani, na hata usipoamini nyakati fulani nguvu yangu inaweza ikabadilisha huko, kwa sababu tuko katika madhabahu hapa. Hii madhabahu anatumika mtumishi wa Mungu Mdemu. Kwa hivyo watu wamekuwa wakifunguliwa hapa, sisi tunakuja kuongeza nguvu kama sehemu ya sapoti ya kazi ya Mungu, na namshukuru Mungu kwa tumekuwa hapa. Kongamano letu limeanza tarehe 11 litaisha kesho tarehe 15 Septemba 2024.
Amina, barikiwa sana.
Amen.
Kesho ni mwisho wa kongamano. Ni mwisho wa kongamano. Atarajie nini huyu mtu kwenye hili kongamano?
Jambo kubwa la kutarajia ni kwamba Iringa kwa kawaida ni moja ya mikoa inayopakana na Njombe, Ruvuma. Katika historia ni kwamba kanisa la Roman Catholic historia yake limeanzia Ruvuma, baadaye kaja Njombe, baadaye Iringa na maeneo mengine. Tumaini Jipya. Na baada ya hapa watu watarajie mambo makubwa ni kwamba Iringa ni moja ya mikoa iliyokuwa imefungwa sana na roho ya udini sana. Kama ambavyo ningetoka hapa ningeenda pwani kule ningekutana na dini ya Uislamu. Kwa hiyo kupeleka habari za Yesu watu wanaona ni kama jambo gumu. Kwa hiyo kwa Iringa nina hakika baada ya hapa maisha yatabadilika, kwa sababu mtaji wa mafanikio sio kushika dini, ni kumshika Yesu ndani yako. Kwa hiyo tuna hakika kwamba Mungu atatenda mambo makubwa sana, na wale waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza watafunguliwa. Kwa hiyo hakuna jambo linalomshinda Mungu. Kuna swali jingine la mwisho?
Amen. Nimebarikiwa sana. Akasema mtaji wa maisha yako ni kumshika Yesu moyoni mwako. Ndugu mtazamaji wa Mwandandila TV, mtaji wa maisha yako ni kumshika Yesu moyoni mwako. Amina. Na baada ya hapa, baada ya Tumaini Jipya Iringa 2024, utaelekea wapi?
Amen. Baada ya kutoka mkoa wa Iringa sasa, nikwambie wewe unayetutazama, tunafahamu Mwandandia TV tunatazamwa maeneo mbalimbali. Kuna watu wanatutazama kutoka Ujerumani, Burundi, Kongo, Saudi Arabia, Marekani, London, Zambia na Malawi na mataifa mengine. Kama vile ambavyo nimetembea mikoa hiyo, huu mguu lazima pia ukanyage ardhi ya maeneo mengine, kwa sababu wanapokanyaga watumishi wa Mungu tuna hakika ardhi hiyo inabarikiwa. Kwa hivyo nikishatoka hapa kuanzia tarehe 29 nitafanya kongamano kubwa kabisa na mkesha mkubwa pale jijini Dar es Salaam kwa Kuhani Malema, na baada ya hapo nitakaporudi Mbeya nitakuwa najiandaa kuelekea mikoa ya Sumbawanga kama sio Shinyanga, na baada ya hapo mwisho kabisa kabla mwaka haujaisha, basi ninataraji kuelekea kati ya nchi ya Burundi au Malawi, kwa sababu wengi wanatamani nuru ya Mungu iwafikie. Kana kama nilivyokujuza kwamba huduma inaitwa NMYU International Ministry, ijue kweli nao utawekwa. Kwa kazi yangu kubwa ni kueneza kweli, si mimi tu, hata wale naofuatana nao ni lazima wawe wanaongea ile kweli.
Barikiwa sana kuhani, tumebarikiwa sana.
Amen. Amen.
Natumaini hata hao unakoenda watabarikiwa hivyo. Amina.
Kwa hakika Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana. Amina.
Asante.
Amina. Naam, ndugu mtazamaji wa Mwandandila TV, ulikuwa nami Sifa Joseph Mdemu kutoka Iringa, mtangazaji maarufu kutoka Iringa. Na huu ndo mwisho na ni mwanzo wa vitu vingine vizuri kabisa. Na sio hivyo, nakukaribisha kesho katika ibada. Tunaendelea Tumaini Jipya, tutamaliza kongamano letu siku ya kesho. Hakika Mwandandila TV, hope ever changing world.